Wakati sisi tupo katika kuisherekea sikukuu ya Christmas and Boxing Day, and of course leo ni tarehe 27, bado tunanukia nukia masikukuu ya Boxing Day, na kama ulipata nafasi ya kuweza kupewa zawadi na mpenzi wako, basi zawadi ndo kwanza mbichi, zawadi ndo kwanza ya moto. Lakini kwa upande wa mrembo Zari the Boss Lady, siku hizo zimekuwa ni siku ambazo amekutana na maneno ya kumtoa kwenye mudi, naweza kusema kumtoa kwenye mchezo wa kumtoa katika furaha ya Boxing Day and Christmas.
Oh yeah?
Hii ni mara baada ya kuanza kuuzuka kwa maneno kwamba amepokonya mume wa mtu. And taarifa zinasema kwamba mrembo Zari the Boss Lady yupo kwenye shutuma nzito za kusababisha ndoa ya mpenzi wake Shakib kuvunjika siku chache zilizopita. Kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram aliweka picha akiwa na mpenzi wake Shakib walizopiga kwenye pati yake Zari All White Party iliyofanyika huko Kampala nchini Uganda. Mmoja ya wafuasi wake katika mtandao huo alimtaka Zari kujibu tuhuma za kuvunja ndoa ya huyo mpenzi wake, ambapo kuna mwanamke tayari ameshatoa malalamiko.
Oh yes? Sasa hii ya kwamba fulani alikuwa mpenzi wangu au ni nini ni tofauti na ile ya kwamba huyu ni mume wangu, kwamba nilifunga naye ndoa na bado sijapewa talaka.
Yes.
Understand? Hii ni shutuma nzito au tuhuma ambayo inaweza ikakuharibia CV.
Nzito. Tuhuma Yes.
Yaani CV inaharibika kabisa kwa sababu sio mpenzi. Mpenzi ujue ina option. Mimi na wewe hatuna chochote tulichojicommit. Kwa hiyo naweza kumove on na ukawa hauna say yoyote. Lakini huyu anayezungumza hapa mke.
Yes. Ni mke.
You understand?
Yes.
Na ni Mkenya ni Mganda mwenzake huyo.
Yes. Na inasema kwamba siku chache zilizopita mwanamke mmoja kutoka Uganda ambaye ana makazi huko nchini Marekani aliyetambulika kwa jina la Nalue Shamira Sembatia maarufu kama Mimi alimshutumu Zari kwa kumpokonya mume wake Shakibu Lutaaya, huku akiambatanisha na vyeti vya ndoa ambapo vinaonyesha walifunga ndoa mwaka 2016 June na kusema kuwa hakuwahi kupewa talaka. Mbali na hivyo, Mimi alisema kuwa mwaka mmoja baada ya ndoa yao alimpambania Shakibu kupata visa ya Marekani, lakini baada ya muda mume wake alitoweka nyumbani na kuanzisha mahusiano na Zari ambaye anadai amemfuata kwa sababu ya mafanikio aliyonayo.
Kwa hiyo mwanaume ndo amemfuata Zari kutokana na mafanikio au Zari ndo kama yule mtoto hana mafanikio bana?
Ana mafanikio yoyote.
Sema
Yaani kuna kitu nimejaribu kukipata hapa ni kwamba hawa ni wale ambao tunaita ving'asti. Yaani ni watu ambao wapo after money.
Mario. Lakini pia ukiangalia tabia yake kama ni kwa sababu inavyosemekana huyo mwanamke Mimi huyo, sijui Mimi ana mafanikio pia. Inaonekana tabia yake ni kutafuta wanamama wenye mafanikio.
Wenye pesa, wenye mkwanja, right?
Yes.
And sisi ndo tumezoea kuita vibenteni, ving'ati, umeelewa?
Kwa hiyo anaitwa Shabiki.
Shakib, anaitwa Shakib, jina lake ni Shakib.
Shakib.
Yes.
Shakib bana ni money collector.
Shakibu Lutaaya.
Bana Shakib. By the way, hii story inanifanya nikumbuke story moja ya mrembo sana. Nikisema mrembo namaanisha huyu dada ni video vixen. Yupo hata kwenye video ya Do You Mind na DJ Khaled, anaitwa Belnice Bagos. Dada mmoja na shape sana.
Yes.
Yule dada ilisemekana kipindi fulani ambacho TI alikuwa amegombana na mke wake, ilisemekana yeye ndio chanzo. Alikuwa ni mchepuko wa TI. Lakini sasa ukiangalia sasa dada jinsi alivyo na nini, unaweza ukasema hey, kweli ndugu yetu alipitiwa.
Hata kama ungekuwa ni wewe.
Kweli alipitiwa ndugu yetu.
Yeah, yani
So hii kuiba mume wa mtu, unajua mpenzi sawa inaeleweka. Mume wa mtu yo, unajaribu kupingana na Mungu au? Kwa sababu wale wameunganishwa.
Wamefunga ndoa.
You understand?
Lakini yani kwanza mtu mzungumzie Ushamira ambaye ni Mimi, umeelewa? Kama kalifunga ndoa na mtu ambaye sio sahihi, kwa sababu yani kwa jinsi tu kwa hizi drama inaonekana ni mwanaume fulani wa tabia fulani. Au inawezekana labda unajua kuna ile kwamba mchizi aliamua kujiswitch baada ya kuanzisha mahusiano na bi mkubwa, kwa na bi mkubwa na pesa, kwa ngoja nijiswitch nikausha nitulie, lakini kumbe ni mtu mwenye tabia fulani.
Unajua kila Lakini pia huyu nani? Shakib anaitwa hivyo?
Shakib.
Inaonekana hiyo ndio shughuli yake, kwa hiyo anaijua kweli kweli kuifanya. Unajua mtu kama angekuwa lazy, mtu asingekuja kurudi kwanza kugombana naye sijui mitandaoni like huyu ni mume wangu na nini. Inaonekana kuna sehemu fulani bro yuko sawa sana.
Yaani kuna sehemu bro yuko sawa, ndio maana wanarudi kumtafuta kama haki yao, unaelewa? Au kwa upande mwingine labda anataka kumchafua Zari. Sio kumchafua, yani kuweka wazi kwamba huyu mwanamama bana huwa ajali kuhusu watu wengine.
Yes.
Yeye anachojali cha kwake. Kwa hapo mshikaji ila atakuwa sawa bana, mpaka wanamrudia tena itakuwa yuko sawa sana. Au wewe unaonaje?
Inawezekana na kama unavyosema inawezekana kuna vitu ambavyo anavyo na ndio maana vinapelekea kidogo
Anarudiwa.
Yes, kurudiwa. Unaelewa sijui. Lakini vipi kuhusiana na hii Zari anaonekana I don't care, yani kwamba ajali.
Yeye ni maisha yake. Si amechagua kuwa hivyo, aishasema huyo mnasema ni kijana mdogo, yeye kapendana naye. Kwa amechagua kuwa njia hiyo. Sidhani kama unajua tuhuma za kwamba unatoka na kijana mdogo ni tofauti na unatoka na mume wa mtu. Kwa hiyo inatakiwa arudi kutuambia vizuri. Au wewe unasemaje? Hii iko tofauti kidogo.
Kwa yani kwamba sasa imekuwa tofauti na hapa.
Ile ya kijana mdogo, si hata Diamond kijana mdogo alikuwa. Na akazaa naye watoto wawili. Huyu bana sasa inasemekana mume wa mtu.
Hii sasa hiyo ni issue nyingine.
Alafu hajapewa talaka yule mwanamke.
Ni issue nyingine ambayo Zari inabidi aijibu.
Aijibie kwa sababu yeye ni brand kubwa. Mwenyewe juzi kati kasema yeye ndo mwanamke mzuri ambaye anaiwakilisha Uganda. Mambo haya ni vita mzee.
Na huyu ambaye anasema kaibiwa mume inaonekana yupo serious na jambo lake kwa sababu ameposti mpaka hivi vyeti vya ndoa yani.
Nimekwambia bro anaijua hiyo ndo kazi yake. Kwa hiyo kuna namna fulani yuko sawa. Ndio maana wanarudi hadi kuleta evidence kwamba huyu ni mume wangu, mimi sijaachana naye.
Anampambania ni kwamba bado anataka kumrudisha.
Wewe unaweza ukapambania kitu hamna kitu.
Umeona, na hapa inaonekana mchizi kama kuna vingi ambavyo anavitegemea kwa mwanamke, lakini still bado mwanamke anampambania. Kwa mwingine kwamba anaweza akatafuta tu mtu mwingine akareplace.
Kuna namna anatafuta njia zake bro za kusurvive. Sijui unanielewa. So Shakib hajatoa tamko lolote kama yeye ni mume wa mtu au kingasti wa mtu au yani yupo tu.
Shakib Rutaya.
Na Zari mwenyewe hajasema chochote. Pagumu hapo.
Pagumu sana. And of course yani hapa kinachoonekana ni kwamba penzi lipo hot, penzi lipo moto moto, na ndio maana wote wawili wapo kimya, waongee lolote, ingawaje huyu Mimi sasa anahangaika kutoa evidence za vyeti vya ndoa, umeelewa, na kuweza kuzungumza yote alikuwa akimpambania kupata hizo wanaita green card za kuweza kuishi nchini Marekani na vitu kama hivyo, umeelewa. Ina maana kwamba kuna true love kati ya Zari pamoja na huyo jamaa, na ndio maana kama wamekaa kimya hivi.
Oh yeah. Labda inawezekana, lakini sio issue sana. Tunachotaka kujua ni kweli mume wa mtu, ila kuhusu kudate naye sijui kijana mdogo, haya kwao bana, wanajuana wenyewe, ila mume wa mtu hiyo ni kashfa nyingine ambayo ni mbaya zaidi.
All in all, tusubirie kile ambacho kitaendelea hapa, kama Zari ataweza kujibu shutuma hizi za kuiba mume wa mtu. And muhimu kukaa karibu na platform zetu zote za Facebook, Instagram na Twitter, of course, na hapa YouTube @rickmediatz. Mimi naitwa Charming Charles, nilikuwa na Sarafina Jel.